Kwanza, mtu kutegemea msaada ni jambo ambalo ni la fedha, sio kwamba tunalipenda, ni la fedha. Tunashukuru kwa kipindi chote ambacho misaada imekuwa ikitolewa na watu wakaweza kujua kwamba angalau kuna dawa zinazorefusha maisha na wamejifunza wakaona kwa vitendo. Na kwa wilaya yetu ya Nyasa tulifanya hiyo kampeni wilaya nzima, kiasi kwamba sasa hivi sio rahisi sana ukipita kwa haraka haraka ukamgundua huyu ni mtu mwenye ukimwi, kwa sababu kila mmoja amechukua hatua. Tunaomba watu wetu waendelee kuchukua hatua za kunywa dawa, lakini kufanya kazi, kwa sababu ukishaweza kunywa dawa ukawa na mwili wako umekaa sawa, fanya kazi, anza kuweka hata akiba yako, kwa sababu hizo dawa hata zikipotea zitapotea labda hizo za bure, lakini za kununua zitakuwepo. Sasa mtu umeshaona ushahidi kabisa kwamba unaweza ukanunua na ukapona, kwa nini usianze kusongesha hela yako kidogo kidogo kwa ajili ya kununua hizo dawa? Maisha yataendelea tu, yatakuja kwa staili nyingine, lakini yataendelea tu. Kwa mimi nizidi kuwatoa hofu wananchi wa Nyasa na taifa langu la Tanzania kwa ujumla. Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kujiimarisha, tuendelee kuweka mapambano dhidi ya ukimwi katika misingi ya kujitambua na kunywa hizo dawa kama ambayo unakuwa umeambukizwa, lakini kufanya kazi na kuhifadhi fedha kwa ajili ya lolote litakalotokea mbele, tuweze kununua dawa. Mbona dawa za UTI tunanunua siku hizi? Kila ukienda mahali unaambiwa una UTI, una nini. Kama hutapimwa UTI hawatakwambia UTI, watakwambia una nini? Typhoid. Kiasi kwamba sasa mpaka tunashangaa jamani, yaani hivi vipimo vyetu vyote vyenyewe vinaona ugonjwa wa UTI tu na typhoid kila mahali. Kwa hiyo kama ambavyo tunapambana na hayo magonjwa mengine, nayo hivyo, isipokuwa serikali yetu pia ianze sasa kujiandaa pia kujua, kwa mfano kama hizo dawa zinauzwa, zitauzwa vipi na zitapatikana kwa utaratibu upi ambayo kila mtu ataweza kuzipata kiurahisi. Isije ikafikia sasa watu kutengeneza dawa feki na kuwauzia watu. Serikali iendelee kuwa na control kwa dawa hizo ambazo zitakuwa ni dawa sahihi za kuwapa watu. Mimi hilo ndio ombi langu naloliomba kwenu.